Taasisi imeharibu ishitakiwe. Haya yote yanakuwa magumu kutekelezwa. Rahisi ni kupiga watu mpaka watoto wachanga na mambo mengine. Watu wenye dini yenye ustaarabu kama hivi ndo wanafanya mambo ya kioja kabisa, hata dunia inashangaa. Yaani si tungenufaika na hivi viliomo humu tu, mbona tungeishi vizuri? Neno si mkuki, kwa sababu mtu tu ukasema maneno hukuyapenda, wewe usichukie na wewe sema. Dawa ya neno neno tu. Kasema kakushutumu na wewe jibu, kataa shutuma. Ukishindwa shitaki. Vyombo vipo, mihimili hii inafanya kazi, ina nguvu. Tunayo mahakama na mahakimu alhamdulillah wanasomeshwa kila siku. Peleka hiyo kazi huko, atajulikana nani mkosa, wakati mambo yataenda vizuri kistaarabu. Sasa kama kuna mikataba baina ya waja na Mola wao, baina ya waja wenyewe kwa wenyewe, iheshimiwe, taratibu zifuatwe, na Allah ana observe vitu vyote hivi. Wengine ni makafiri, lakini jinsi vile walivyokuwa watimizaji ahadi, wanakuwa waadilifu kwenye taratibu zao, pia wanakuwa na favor kwa Allah subhanahu wa ta'ala.